Hakuna kuondoka hapa mpaka vita ishe.
Ila anachosema huyo mtu ni kweli. Hii vita ndo kwanza inaanza. Kwa nini niondoke? Hapana, acha nirudi tu nikapambane mpaka mwisho.
Poleni sana vijana. Hili swala mkeo hahusiki hata kidogo, ila kuna mambo ya ajabu ajabu mliyofanya nyinyi wenyewe ndio yanapelekea mpaka leo changamoto zinawakuta.
Mganga, ni mambo gani ya ajabu ambayo tuliyafanya mpaka tunapitia changamoto hizi?
Mimi sina chochote cha kuwaambia. Mnatakiwa mumtafute mtu mmoja anaitwa Profesa, ndio anaweza kuwasaidia hayo matatizo yenu.
Huyo profesa ndio nani? Na tunampataje? Maana hata hatumfahamu.
Ndiyo mumfahamu, ila mlishakutana naye, aliwaonya mkamdharau.
Chite, au ndio yule mzee ambaye tulikutana naye siku ile, amevaa nguo meusi?
Hayo mtajua wenyewe.
Dada, umeniita hapa ukisema kwamba kuna jambo unataka kuniambia, lakini tangu nimekuja hapa upo kimya tu, hujaniambia jambo lolote. Vipi, kuna nini? Au Pajuani kashaanza kuleta upumbavu wake nini?
Hapana kaka, kuna mambo tu yananichanganya.
Mambo gani hayo tena? Au kuna mtu ameshaanza kukukosesha amani? Na kama kuna mtu anakukosesha amani, niambie ili nimfuate nijue kwamba ninamfanyaje. Wewe mwenyewe unajua tangu ukiwa mdogo sitaki ukose amani. Mtu akikutania tu, nilikuwa na uwezo wa kufanya chochote ili dadangu uwe na furaha.
Nalijua hilo kaka, kuna jambo nilitaka nikwambie, ila nimeona jambo lenyewe ni dogo, acha nitapambana nalo mwenyewe.
Basi sawa, kama umeona hilo jambo ni dogo unaweza kupambana nalo, haina shida. Ila kama ukiona linakuzidi, uniambie, nitajua kwamba napambana nalo vipi. Sawa dadangu?
Sawa kaka, haina shida, kuwa na amani.
Kwani huyo profesa ni nani? Na tumemkosea nini hadi anafanya haya yote?
Unajua binadamu kuna muda anaweza akaamua tu kufanya chochote na hata bila kumkosea chochote. Ni vile tu anapojisikia kukomoe basi.
Mimi nahisi profesa kuna kitu tumemkosea, na ndio maana anafanya haya yote.
Mimi nadhani tunachotakiwa kufanya ni kumtafuta profesa kwa hudi na uvumba. Alafu tukae naye chini tumuulize tumemkosea kitu gani hasa ambacho kinamfanya yeye mpaka anafikia hatua kutufanyia hivi. Kwa maana anatudhalilisha.
Wewe unahisi tutaweza kumpata?
Mimi na imani tutampata. Mimi nadhani muhimu ni kumtafuta tu. Kikubwa tu tunatakiwa tuwe na juhudi. Na wewe mwenzangu, mara nyingi huwa unakuwa unadharau kwenye mambo kama haya. Tujitahidi. Hii nchi iko serious.
Okay, sawa. Tuondoke tukapumzike afu tujue tunafanyaje.
Pole sana kwa changamoto unazozipitia katika ndoa yako. Najua kuna maswali mengi sana unayojiuliza kuhusu mumeo, lakini usijali, mambo yatakaa sawa, ila mpaka pale haki itakapopatikana.
Haki? Haki ipi hiyo?
Hilo swali sio la kuniuliza mimi, inatakiwa muulize mumeo pale utakapokuwa karibu naye.
Kaka, umetumwa kuja kuvunja ndoa yangu au? Maana toka nimekutana na wewe, nimekuwa kama ni mtu mwenye nuksi mimi na mume wangu. Ni matatizo juu ya matatizo. Yaani huyu kaka anadharau sana. Kila ninapokutana naye hamalizi majibu ya maswali yangu. Anaondoka na kuniacha hivi hivi.
Nilisikia kwamba unataka kusafiri. Haya, nini tena ambacho kimekurejesha?
Nani aliyekupa taarifa kuwa mimi nilitaka kusafiri?
Siku zote katika hii dunia wambea wapo na hawaishi, na wako makini sana kuiendeleza fani yao.
Mimi nikwambie tu mzee, huyo mbea aliyekupa hizo taarifa za kimbea akakudanganya. Sina ratiba yoyote ya kuondoka hapa, wala sitarajii kuondoka hapa. Tutabanana hapa hapa kama uwanja wa Mkapa.
Napenda sana ujasiri wako wewe binti. Acha tuendelee kubanana hapa hapa kwenye uwanja wa Mkapa kama ulivyosema. Lakini kwa kitu kimoja tu, Sabrina bado yupo na hajaenda mahali.
Simuogopi huyo Sabrina, sikuogopi wewe, simuogopi yoyote yule. Kama unabisha, nipe mkono tushindane.
Siwezi kumpa mkono wangu kichaa kama wewe. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Wewe hapa utaondoka kama alivyoondoka dada yako. Watabaki wenye mji ambao ni sisi.
Abi, mbona unagonga mlango hivi kama tunadaiana?
Panjwani, umemwambia nini Sabrina?
Mimi na Sabrina wapi na wapi? Mpaka kuja kuniuliza nimemwambia nini?
Wewe hujamwambia Sabrina kuwa ile mimba ambayo alikuwaga nayo Martha, mimi ndio baba wa mtoto wa ile mimba?
Unakumbuka nilikwambia Kivuruge amerudi. Kwa hiyo sasa anataka kutugombanisha. Yule mtoto ni mbaya sana.
Kwa hiyo nataka kuniambia hujamwambia Sabrina hicho kitu, si ndio?
Naanzaje kumwambia Sabrina? Sina roho ya kike kabisa mimi. Yule ni mtu wa chuo tu. Anakuja na kuondoka. Wewe ndo rafiki yangu, tunaishi hapa kila siku. Kwa akishaondoka wale nitabaki na nani? Si nitakuwa nishakosea nyinyi?
Sawa kama hujamwambia. Ila kumbuka siku zote ukweli huwa unajulikana. Na nikija kubaini kuwa wewe ndio umemwambia hizo taarifa Sabrina, tutakuja kushikana mashati. Na ndio siku ambayo utakuja kujua upande wangu wa pili upoje. Kwa nini niliitwa Batazari?
Ah. Kweli wanawake hawana kaba. Nimemwambia kidogo tu, kaenda kumwambia Abi. Umeona mwenzake alipokuja na hasira hapa. Ila Inabidi nikaze hapa hapa. Niseme hii mimba ni ya Abi. Nikilegeza kidogo tu ikijulikana ni ya kwangu, nimekwisha.
Masa, kwani una miaka mingapi?
Dada bwana, mimi na miaka kama ya Wini tu.
Kwa hata kuniambia naona miaka 19.
Ndiyo, na miaka 19. Vipi? Unaona kamwili kangu kadogo kadogo eh?
Ngoja nikamfungulie.
Dada, acha mimi niende nikafungulie. Wewe baki tu. Ah, mkuu, karibu.
Asante. Nina taarifa kwamba dada yake Winnie umemhifadhi hapa. Uongo au ukweli?
Ni kweli aliniomba hifadhi, hivyo nikaona bora niishi naye hapa.
Aha, unajifanya wewe ni mama huruma eh? Kama angehitaji hifadhi, angeweza akaenda Manyara, Serengeti, Ngorongoro, Mikumi, Ngurudoto na hata Kisadani. Binti, kuwa makini sana. Huo wema wako utakuponza.
Mkuu, lakini mimi nimemsaidia tu.
Kama wewe ni mama wa misaada, chukua shilingi 10,000, ichenji 200 200, nenda Kariakoo. Kuna ombaomba wako kule wanahitaji msaada kama huo, kuliko kumsaidia mtu ambaye ana mikono miwili, miguu miwili, macho mawili na mdomo mmoja. Sasa basi, mimi kama mimi nasemaje? Nasemaje? Kama huyu dada yake Winnie ataendelea kukaa hapa, naweza nikateketeza kizazi chenu chote. Ila kama itawezekana ukimfukuza hata sasa hivi, kwa kuwa mimi kama mimi sitaki kumwona hapa, basi kizazi chenu kitaendelea kuishi kwa furaha na amani ya milele. Sina zaidi ya hapo, nimemaliza.
Wala na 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 na. Changamoto za maisha ndo zinanifanya nijiingize kwenye shirki za kidunia. Kumekucha asubuhi, hata sina cha kuweka tumboni, naona bora niziruke ngazi nituswe.
Bora nirudi zangu kijijini, niepukane na haya matatizo.
Kule tutakuwa na amani sana kuliko huku tunabanabanwa.
We Panjuani, una matatizo
Mtu kumfuata mpenzi wake ndo matatizo? Na nikwambie tu, nauli nishalipa. Wala usijali kabisa.
Masa, kwa hiyo upo serious kweli mimi niondoke?
Dada, mimi mwenyewe natamani ubaki hapa, lakini familia yangu ndio imeamua hivyo, na mimi sina hata jinsi, nashindwa hata namna ya kukusaidia.
Basi acha tu mimi nikushukuru kwa kukwambia asante kwa kunipa hifadhi hizi siku mbili tatu hapa. Ngoja niondoke nikapambanie sehemu nyingine.
Lakini unaweza kwenda kuishi pale ulipokuwa unaishi mwanzo. Wakati huo mimi naibembeleza familia yangu, na nina imani mambo yatakuwa sawa na tutakuja tena hapa kuishi kama mwanzo.
Sijui nimemkosea nini mimi Mungu. Sijui. Maisha yangu ni yamekuwa ni mtu mwenye mikosi na misukosuko. Toka mdogo wangu afariki, nimecheka siku mbili tu. Nalia siku 300. Ni maisha gani? Kama ni laana basi ni laana nzito. Nimemkosea nini mimi Mungu? Ah.
Usiseme hivyo, na mimi nina imani kila kitu kitakuwa sawa. Hata mimi nafanya hivyo ni kwa ajili tu nisikwaze familia yangu.
Nalijua hilo.